Kutenda kazi iliyo
Njema.
Ukisoma hiyo James chapter 2 ama chapter 1 verse 22, chapter 1 verse 22 ama chapter 2 verse number 9, zitakuelezea about the law of liberty, na inatokana na kutotimiza jambo jema ambalo unajua ni jema. Unakuwa mtu ambaye anahukumiwa, maana dhamira inakuelezea na ni vizuri kufanya jambo fulani, lakini umeshindwa na kufanya. Ile roho ama ile sheria ya uhuru inakuhukumu ndani yako, maana unasikia mvutano ndani yako ya kwamba ni heri ningetenda, ni heri ningefanya, lakini haukuvaa. Tayari dhamira inakuhukumu. Na watu wengi tunakaa hivyo, wale ambao tumeamini. Yeshua pewe sifa. Unajua kutenda mema, kwa kutotenda yale mema, haleluya, unajipata kwa dhambi, unahesabiwa kuwa mwenye dhambi.
Amen.
Yeshua pewe sifa. Na ndio naona kuna vitu mtu anastahili kufanya akiwa flexible sana, ana shinda, maana unatambua. Baba yetu apewe sifa. Haleluya. Itiguo. Nimesoma vitabu vitatu. Nimesema John chapter, I mean James chapter 1 verse 22. Is it 22 to 26? Inasemaje?
Lakini weni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, bali mkijidanganya nafsi zenu.
Ni vizuri sana uwe mtu wa kutenda, maana umesikia. Uwe mtu wa kutenda, isiwe ni kusikia pasipo matendo.
Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu,
Kama wewe ni kusikia, kazi yako ni kusikia pasipo kutenda,
wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo.
Huyo mtu anafananishwa na yule mtu anachukua kioo asubuhi, anajiangalia uso, anaona venye alivyo. Ndio?
Maana hujiangalia, kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ndivyo mtu anakuwa. Na ndio sababu unakuta hata hawa mama ukienda kwa vipeti vyao kuna tule tu vioo ndani. Hiyo mtu anaenda naye, kifika mahali anajiangalia, maana amekwisha kusahau venye alivyokuwa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wewe unafikiria ati anaangalia jitoe vitu huku? Uongo. Anajiangalia na unaona anajigusagusa. Juu alikuwa amejifanya na pale anaona hii nimesahau nilikuwa nakaa namna gani, anajileta tena. Yeshua apewe sifa.
Amen.
Maandiko inasema unajiangalia kwa sababu unasahau. Na ni sawa sawa na yule mtu anayesikiliza neno na atendi. Malisia.
20.
Umefikisha ngapi?
20.
Haujafika 20.
24. Maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo. Lakini aliyeitazama sheria kamilifu iliyo ya uhuru,
Sheria ya nini?
Ya uhuru.
Kamilifu ya uhuru.
Na kukaa humo, asiwe msikiaji msahaulifu.
Na kukaa humo, Huyo si mtu wa kusikia na anasahau,
bali mtendaji wa kazi,
bali mtendaji wa kazi,
huyo atakuwa heri katika kutenda kwake.
Huyo kwa yeye mambo atakayotenda atakuwa heri, atakuwa na bahati. Yeshua pewe sifa.
Amen.
Hii ni sheria ya roho, ni sheria ya uhuru. Yeshua pewe sifa.
Amen.
Imefika 26.
Mtu akidhani ya kuwa anayo dini,
Hata ukifikisha pale basi. Nataka twende kwa chapter 2 verse number 9.
Bali mkiwapendelea watu, mwafanya dhambi na kuhukumiwa na sheria kuwa wakosaji.
Yes. Kwa Hivyo ile sheria ya uhuru inafika mahali na kuhukumu, maana dhamira yako inakuonyesha ya kwamba si kufanya lile jambo ambalo lililokuwa na stahili kulifanya. Baba apewe sifa. Tujitahidi sana ili hukumu zingine zisitufuate nyuma. Haleluya. Amen. Pili, nikienda kuketi chini, maana dakika zangu zimeisha zenye nilikuwa nimepewa 30 minutes. Zimebaki 10. Kuna kitu kinachoitwa watumishi. Nilipata Baba Nyakia akifundisha kuhusu, alifundisha mambo mengi, maana mtumishi si lazima awe ni mimi. Mimi nataka kusema hivi nikienda kuketi. Wewe utaenda kufanya research na tena kwa moyo wako ujiangalie. Chanzo cha matatizo kwetu sisi kama waumini, si watu walio nje ya imani, kama muumini, chanzo chetu ni kuongea maneno machafu kwa watumishi ama waelekezi ama viongozi. Wacha nikwambie, uko na Biblia kabisa, si uko naye? Si unaisomanga? Nataka uifanyie utafiti vizuri. Hakuna mtu akosangi, si ndio? Kuna kitu kinachoitwa, sijui nitasema ni nini, juu shetani anapigana sana na mambo mazuri. Mimi naweza kosa, mimi ni mwanadamu, si ati siwezi kukosa, lakini kuna kusingizia, kuongea mambo ambao hayana ukweli. Si yani unasikia kuna kitu inakusukuma uongee kile kitu ambacho hakifai. Kuongea tu, unaongea leo na kesho, unakaa yani unasikia una uzito uko nayo kwa sababu pengine ya utumishi fulani wa dada fulani ama mzee fulani ama mtu fulani. Na ndio naona Mungu mbinguni yeye mwenyewe categorize wewe na mimi na yule, akaweweka in his own category. Kama ni mtumishi amewekwa pale nani? Na Elohim. Ni kweli aongee hayo maneno, maana yeye si mwanasiasa, na aambie watu kabisa, na yeye awe kielelezo, awe nini? Si iko namna hiyo? Kwa hivyo tunapouliza kanisa linakaa namna gani, tunapata kanisa ni watu wako pale ndani. Hapa hakuna siku tutapata Masia kiketi kwenye hii kiti, hakuna. Lakini tunasema tunaenda pale kwa kanisa, maana sisi ni waumini na tumeufanya mwili wa Masihi. Kwa hivyo mimi ni kiungo, wewe ni kiungo cha Masihi, twaenda pale kutiana nguvu. Hakuna siku tutapata Masihi ameketi hapa. Tutakuwa tunapata mwanadamu. Mwanadamu ndiye atasimama tuongoze kwa nyimbo. Mwanadamu ndiye atasimama kutoka sehemu yote atufundishe na atuelekeze. Roho za watu wengine tunakataa kungojea sauti ya Elohim kupitia yeyote atakayesimama aseme jambo lifanyike kuwa msaada kwetu, bali tunamweka kwa ratili. Ile ratili unamweka inafanya ukose kushika chenye alikuwa amekuja nacho. Wewe unaenda nyumbani, unaenda uketi, unaanza kusemesana, unanyosha kidole kwa huyo. Kusema ukweli na kuambia ukweli, na uanze kujiangalia. Shinda uanzia pale. Na sitaki kusema ati ni shinda ya pesa ama nini, kuna shinda hata ya kiroho. Hata shida ya mambo ya kiroho inaanzia pale. Kwa sababu kuna mlango umefunga, naye Elohim huo mlango ndiye ameweka ukuletee maji, umefunga. Unasema huu mlango ama mfereji, nikiutazama juu naonanga uko na mauchafu, uko na rangi ambaye inipendezi, bali ndio unakuletea maji, unaufunga. Yale maji mazuri yaliyokuwa yanakuja kwako yamefika mwisho. Baba apewe sifa. Sitaki kuongea mambo mengi. Maandiko inasema kwenye Zaburi 35 verse number 13. Sijui kama 13. Sikumbuki. Daudi alikuwa analia. Analia tu, anasema ni nini sasa Bwana? Mimi nawatenda mazuri bali wanalipa kwa mabaya. Wananisema na kunisingizia maneno. Na waombea kila wakati. Sinasema hivyo?
Ndivyo.
Inasemaje?
Bali mimi walipoungua wao,
Walipoungua wao,
nguo yangu ilikuwa gunia.
Nguo yangu ilikuwa
gunia. Nalijitesa nafsi yangu kwa kufunga.
Nikatesa nafsi yangu kwa Kwa kufunga.
kufunga. Maombi yangu yakarejea kifuani mwangu.
Sasa unaona, anasema wakipata shida alikuwa anaenda kuombea. Dhambi zao zote anaomba Bwana awasamehe. Makubwa akawatendea. Kama ungeanzia hapo juu kidogo, hapo juu kidogo, sijui ni wapi? Hapo juu kidogo tu. Tunasoma Zaburi 35?
Yeah.
Hapo juu mstari sijui ni 12 inasema inageja. Hebu ongea 11 na 12. Inasema 11, 12, 13.
Mashahidi wa udhalimu wanasimama.
Mashahidi wa udhalimu, wa uongo, wa kusingizia wamesimama.
Wananiuliza mambo nisiyoyajua.
Wanauliza Daudi mambo ambaye hayajui.
Wananilipa mabaya badala ya mema.
Wanamlipa mabaya badala ya mema.
Hata nafsi yangu ikaingia ukiwa.
Hata nafsi yake ikaingia ukiwa, ikakaa bila kuwa na chochote, ikawa imedhoofika, akakosa raha. Ndio.
Bali mimi, walipoungua wao,
bali yeye mwenyewe, walipoungua wao,
nguo yangu ilikuwa gunia.
Alikuwa anavaa nguo za mangunia.
Nalijitesa nafsi yangu kwa kufunga.
Akatesa nafsi yake kwa kufunga.
Maombi yangu yakarejea kifuani mwangu.
Kwa hivyo yale maombi yalikuwa yanamrudia yeye mwenyewe. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna watu wanapoteza baraka zao kwa watu wengine. Unaponyoshea mtu kidole, unamwelekezea baraka zako bila kujua, na sinaenda kwa huyo mtu. Maana si kwa uzuri bali kwa umbaya. Yeshua apewe sifa.
Amen.
Si kwa uzuri bali kwa nini? Kwa umbaya. Wewe unamnyoshea kidole, baraka zako zote zinakutoka, zinamwendea yule. Zinapomwendea unaendelea kufurahi ama kukasirika. Adui yako ni mwite adui, adui kwa sababu unamwelekezea kidole cha lawama pasipo sababu. Unamwelekeza kwa maana unampenda kweli, sema hapana. Si useme hapana. Na sasa wakati baraka zako zinaenda kwake, unaendelea kufurahi. Ataendelea kuinuliwa, uendelee kusikia makasiriko. At long last kwa huu mlango utajipata umetoka. Maana kuna mtu yuko pale ndani na unasikia kwamba ampelekani vizuri, na unaenda pale unampata. Yeshua tuhurumie kanisa. Yeshua tuhurumie.
Amen.
Ndio Daudi akanena haya mambo. Nataka uende ufanye research kitabu cha ni Samueli ama ni Warumi, ni inaitwa nini? Samueli wa kwanza 17. Samueli wa kwanza 10 na ngapi? Nataka uende usome kutoka aya ya kwanza ufikishe 52. Na Elohim akitujalia, ningetaka next time tuje tujifunze haya maneno kwa utaratibu, pole pole tujitafute. Kuna mambo mengi sana tunakuta ya kwamba yanatutoroka, lakini si ati inatutoroka kwa sababu Bwana hatupendi, bali sisi tunayarusha kwa wenyewe.
Hatutasoma. Huyo ni Daudi. Akatenda mazuri sana, maana alisaidia mtu aliyekuwa kwa mamlaka na yeye akuwa kwa mamlaka. Tukipata nafasi tutayazungumza. Baba wetu apewe sifa. Kuna mzee ambaye alitoka Yuda, na time zangu zimeisha. Alikuwa ametoka Yuda akaenda, alikuwa anaenda kule wacha nisome. Wacha nisome nisiharibu. Alikuwa ameenda kule kwa Jeroboamu ambaye alikuwa amekaidi kwenda sambamba na matakwa ya Mungu kupitia kabila ya Yuda na ya Benjamini, maana alikuwa amepokea kabila 10 za wana wa Israeli. Yeroboamu akaweza kutengeneza madhabahu, na ile madhabahu ikafanya Mungu akasirike, akatuma nabii aende akaweze kubomoa yale madhabahu. Alienda ama hakwenda? Yule mzee aliyekuliwa na simba, si alienda? Akienda alikuwa mtumishi ama hakuwa mtumishi? Alikuwa mtumishi. Na akaenda akatimiza ule ujumbe ambao alikuwa ameambiwa na Mungu akautimize pale. Lakini akapata yule mzee ambaye ni Jeroboamu aliyekuwa mfalme wa Israeli amekaidi sana. Amekaidi sana. Kusema mfalme wa Israeli ni hivyo. Maana kulitokezea kabila mbili, moja ikaitwa ya Israeli, ingine ikaitwa ya Juda na Benjamin. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo huyu Jeroboamu alipoambiwa ya kwamba yale madhabahu yatabomolewa, alikasirika sana mpaka akamnyoshea yule mzee nabii wa Mungu kidole cha lawama. Ni ukweli ama si ukweli? Wewe unaamini ya kwamba alipomnyoshea kile kidole mkono wake ulikauka kama unanyoshea yule nabii kidole? Ni ukweli? Mkono ikakaa hivi, ikakaa hivi. Sasa yeye mwenyewe angeweza kujiombea ile mkono irudi? Alijiombea? Alifanya nini? Ebu ng'ang'a. Akamsihi aje amuombee. First Kings chapter 13 verse number 1 and 3 to 6. Soma 3 to 6 utakuta ya kwamba hayo mambo yako pale. Alimwambia, nakuomba niombee. Niombee. Wewe mwenyewe. Mwenye alinyoshea mkono ndiye alimwambia niombee. Kwa nini yule mfalme angeweza kujiombea kwa Mungu na naona yule hafai, yeye ndiye anafaa? Yeshua apewe sifa. Si angejiombea? Nafasi haikuwepo ya kujiombea. Maana yule nabii ndiye alikuwa ametumwa pale na ndiye alikuwa na uwezo wa kumuombea. Na at long last alimuombea hata kama alikuwa amemtukana. Mkono ukarudi penye ulivyokuwa. Ni ukweli. Lakini nabii alikuwa ameambiwa na Mungu jinsi atakavyofanya. Yeye mwenyewe kajikwaa kwa kutotii yale matakwa Bwana alikuwa amemwambia apitie. Yeshua apewe sifa. Watumishi wa Mungu, kama wewe ni mtumishi wa Mungu, kazi yako inakuwa mikononi mwa Mungu, na kichapo cha Mungu hicho hauwezi epukana nacho. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu na mienendo inaenda kinyume na yule mtumishi na yule ambaye amekutuma, Kinyume ya yule ambaye aliyekutuma, bila shaka utakipata. Na ndio unakuta mtu akienda katika njia zake akijiita mtumishi, yeye mahali anarushwa hivi, watu wanajua, wanamuona, wanasema hatuamini, maana yule anachapwa na Mungu mwenyewe. Lakini wewe ukijiingiza katika ile hali ya kumnyoshea kidole cha lawama, unajitafutia shinda na matatizo, maana yule ako na yule ambaye anamtumikia na ndiye anamuadhibu yeye mwenyewe. Hapo yetu apewe sifa. Huyo mzee hakufika nyumbani, maana naye alikuwa ameelekezwa na Mungu, ile njia utakayokwenda usiirudie unaporudi, wala uingie kwa nyumba ya mtu yeyote ule wala unywe. Yeshua apewe sifa. Ama uchukue chochote. Yeye katumiwa nabii mwingine wa uongo, kaenda kaongea na yeye, yeye akaenda kinyume na mapenzi ya Mungu aliyemtuma. Kaambiwa utafika nyumbani, hata maiti yako haitafika. Akarauliwa na simba akakufa. Si mtu alimfanyia kile kitendo, bali ni Mungu, maana alikaidi yule Mungu. Jihadhari wakati wote unapoishi kumnyoshea aliyeitwa na Bwana kidole cha lawama. Tafadhali wacha, nitasema nini? Na kama umewahi kujipata katika ile hali, enda uombe. Na ukienda uombe msamaha, ama ujiangalie, ujielewe. Ukweli ni kwamba kuna mabadiliko utaona. Sio mimi siwezi kupea mabadiliko, bali kupitia ili neno tutajifunza. Yeshua pewe sifa. Ili pia mimi unapoenda kusema jambo la mtu, tafadhali angalia huyu unaongea, unapinga Mungu ama ni yeye? Maana kama alitumwa na Mungu, unapinga nani? Si unapinga Mungu? Unapinga Mungu, lakini wewe hujui. Unasikia unafuraha ukiongea ama ukifanya yenye unafanya, lakini unapingana na Mungu. Kubali. Kanisa, mnaona kanisa venye tuko? Kanisa watu wanakuliwa na hiyo kitu ya kunyosha nini? Nimesema kama wewe ni muumini, kama wewe hujaamini haina shida. Kama wewe ni muumini, kunyosha kidole hivi, masengenyo, maongezi, hiyo unafikiria itakumaliza. Na hakuna jambo utafanya liendelee. Maana wewe unaona kama uko sawa, lakini amewekwa pale kwa ajili yako. Na yeye akienda kinyume na Mungu, hata utaongea. Utaongea, mahali atapelekwa utaona, na si wewe peke yako, wataona wakiwa watu wengi. Yeshua pewe sifa. Na ndio mnaona wale watu wanajifanya hakuna mahali anaweza kwenda, maana ni yeye anajitembeza kiyeye, hawezi kwenda mahali. Na ni vyema sana kuelewa kuna mwito wa Mungu akakuita kwa sababu yake, si kwa sababu yako, yake mwenyewe uitimize. Na kuna watu wanataka mara nyingi kupindua ule mpango wa Mungu, wanataka kuuogoishi ukae kwa njia ingine kando na ile njia Bwana amesema tuweze kuipitia. Yeshua pewe sifa. Usikubali tafadhali. Yo unaenda unaketi chini mnaongea, mambo inakufuata tu. Inakufuata tu. Itakutoa na huo mlango. Sauli alisaidiwa na Daudi. Unajua hivyo? Goliatho aliuliwa na nani? Daudi alikuwa nani akiua Goliatho? Alikuwa nani? Alikuwa mfalme wa wapi? Hakuwa mfalme. Alienda kwenda tu akasaidia Sauli. Lakini baada ya kumsaidia alianza kufuatana na Sauli amuue. Akamlipa mazuri na mabaya. Ufalme wake ulienda na ukaenda. Baadaye alienda nje kutafuta waganga wamsaidie kupigana vita, maana Mungu alimkataa.
Na Daudi akijua hivyo alisema, siwezi kukubali kumnyoshea mtiri wa mafuta wa Mungu kidole cha lawama, maana Mungu yuko na nguvu ya kumuulizia. Bwana apewe sifa. Wacha mambo tafadhali. Nasema Baba Nyakea alitufundisha vizuri sana. Mimi nitakufa, sitakaa hapa. Hata wewe nadhani hivyo. Kama Masia atakuja mbele sawa sawa. Lakini ukweli ni kwamba Biblia inasema kitabu cha Waebrania 9, kama vile iliyowekwa mauti kwetu sisi zote, baada ya mauti hukumu ni kwa kila mtu. Yeshua apewe sifa. Je, nikiondoka ni nini kitabaki hapa? Bwana apewe sifa. Ongea kile ambacho kinafaa, kidumu, kisaidie wengine. Haleluya. Kisaidie wale wengi na hata kizazi. Maana sisi tukikwisha kutoweka, matunda yetu na mazao ni ya wale watakaozalia na kusukuma huu ujumbe mbele. Wewe sijui uko katika hali ya kusukuma uende mbele ama ni kuurejesha nyuma. Utakuwa unapigana na nani? Baba apewe sifa. Nikomee pale niseme Bwana awabariki sana.
Amen.
Awatendee yaliyo mema.
Amen.
Na tukubali kufanya zile kazi ambazo tumewekewa. Kama kanisa kuna watumishi na uwatambui, ni Mungu autambui, si wale watumishi. Maana ni yeye alisema wawe, ama si yeye? Ni yeye ama si yeye?
Yes.
Kama wewe huwatambui, ni Mungu hautambui. Na hakuna kanisa utaenda na Bwana ukose wale watu, utawapata. Maana Mungu amesema wawe. Yeshua apewe sifa.
Amen.
Wote wanaohusika kwa jambo lote hapa ni Elohim amesema wawe. Amen. Kwa vyovyote vile. Sina matangazo. Niambie nitangaze, sina matangazo kwa sababu sasa ni harusi kesho. Kumaliza harusi tuingie kwa yale mambo mengine yako mbele yetu. So.